Hiki mwenyekiti kimebaki na watu watatu, yaani niko mtu tatu ndani ya traki moja. Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakiko imara, kiko mahututi, kiko ICU, kinapumulia gesi. Chama kimekuwa cha watu watatu, ni chama cha Heche, ni chama cha Lissu, ni chama cha Lema. Hata huyu mnayemuona Mnyika yuko njiani kuondoka, ni jambo la muda. Hata Boni hayumo. Ni chama cha watu watatu tu, Lissu, Heche, Lema. Hawashauriki, ndio maana unaona chama chao kila mtu anaondoka. Na thanks God wanaondoka kwenye hicho chama ni watu makini kama wakina Benson Kigaila, wakina Salum Mwalimu, watu waliojenga hicho chama. Kwa sababu chama kimebakia mikononi mwa watu watatu. Muda sio mrefu mtakuja kuniambia Mnyika na yeye yuko safarini, na yeye amechoka kuburuzwa na watu watatu ambao leo wanakuja kusema unajua tumekataa siasa za ulaghai sasa hivi. Kwa hiyo kumbe mwanzoni hiki chama chenu kilikuwa kwenye siasa za ulaghai. Mnataka kutuambia nini? Wao wameshindwa, sasa wanawatumia Wakenya. Ngoja niwaambie ndugu zangu wa Tanzania ambao mnashirikiana na hawa Wakenya, uwe Mtanzania uwe Mkenya, ukileta viashiria vya kuvuruga amani ya taifa hili hautakaa salama. Hautakaa salama. Kabla vyombo havijakushughulikia, vijana wazalendo wa taifa hili watashughulika na nyinyi. Chama kimewafia, sasa mnaanza kuleta watu wengine ili kuleta mpasuko kwenye taifa letu. Kwa hiyo mwambieni Martha Karua, tena mnamponza. Mnamponza asije kwenye taifa hili kwa namna aliyokuja sasa hivi. Tumeona baadhi ya Wakenya wanasema, oh, Watanzania hawataki twende kwao. Tanzania kuna Wakenya wengi. Kwenye